Vile wenzangu wamesema, tufanye kura ya amani, tukampeni kwa amani. Asante sana, wacha tusikize vigogo wetu, tuendelee mbele. Asante sana, Director of Elections huyo.
Haya, haya, watu wa Malava tusalimiane kwa mkono. Tusalimiane kwa mkono, Ruto aone pali yako saa hii. Haya, haya. Jambo la kwanza, nataka kumaliza hii mambo ya Sabina Chege. Sabina Chege juzi aliongea akasema kulikuwa na wizi ya kura. Hiyo mimi nataka kuambia William Ruto, hiyo ni ukweli mtupu. Supreme Court ilikuwa imebatilisha, ilitupa nje uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8 2017. Si baba alishinda Supreme Court akasema hiyo kura ni bandia. Tena wakarudia tarehe 26. Tarehe 26 nyinyi mlipiga kura hapa Teso. Mlipiga kura hapa Teso. Sasa William Ruto anamwambia Sabina Chege ati sijui apunguze nini. Wewe pia punguza hizo vitu unafanya usiku nani? Hapana, letezi ujinga hapa. Umesikia maneno? Hiyo kura mimi nasema ya kwamba 2017 kulikuwa na shida ya uchaguzi. Mpaka Supreme Court ikaharibu hiyo uchaguzi. Wakarudia baada ya mwezi 2. Baadaye handshake ikafanyika, ndio nchi ikatulia. Sasa sisi tunajua Ruto wewe ni mwizi ya kura. Sisi tunajua. Na safari hii tumekupima kabisa. Hakuna pahali utapita. Safari hii hakuna pahali utaibia mtu kuu. Jambo la pili, mwizi ni mwizi ni mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Bas, kumbe nyinyi watu wa Malava mmeshika rada. Jambo la tatu, mimi nimeona Ruto anatembea kwa kila safari hapa, kila rali hapa. Na nimeshangaa watu wazima, wanaume wakubwa ambaye walikuwa wanatudanganya, walikuwa wanasema wanataka kuwa rais ya Kenya. Sasa wanafuata Ruto kila pahali kama kondoo. Tunasema shetani ashi, shetani ashi. Mimi saa hii nimesikia kwa redio saa hii ati mkutano inafanyika hapo Amalemba. Wewe unaweza leta mtu kwake nyumbani kama bibi harusi jameni? Hiyo si ni aibu kubwa sana? Hiyo ni aibu kubwa sana. Shetani ashi. Jambo ya muhimu ni ya kwamba Baba Raila Amolo anataka kubadilisha maisha ya Wakenya. Anataka kuleta hapa Kenya usawa. Anataka kufanya maisha ya Kenya iwe sawasawa. Amesema ya kwamba familia ambayo hawajiwezi watapata kila mwezi shilingi elfu ngapi? 6,000. Amesema ya kwamba watoto ambaye hawana karo ya shule watasomeshwa na serikali yake bure. Amesema wale ambaye wanataka matibabu ambaye hawezi kulipia matibabu watatibiwa kwa bure. Si amesema namna hiyo? Wangapi wanasema uchaguzi inayokuja ni ya Raila Amolo? 2022 rais ya Kenya ni nani? Raila Amolo Odinga. Kabla sijaita marafiki zangu, nataka kusema hivi. Mimi nataka kuambia William Ruto ya kwamba William Ruto, heshimu mkubwa yako ambaye ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Awache kutusi rais kila saa. Awache kutukana rais kila saa. Nimesikia Murkomen sahi akisema ati rais heshimu State House, awache kukutana na wananchi huko State House. Na hii nyumba ya Deputy President ambayo iko Karen, ambayo imekuwa kama choo, kila mtu anakwenda kuhara huko. Hiyo ni nyumba ya serikali ama sio nyumba ya serikali? Hiyo sio nyumba ya serikali ama sio nyumba ya serikali? Sisi tunataka William Ruto ahamishwe kwa hiyo nyumba, kwa sababu anatumia vibaya, anatumia kwa siasa peke yake, hatumii kuendesha kazi ya serikali hapo ndani. Niseme nisiseme? Wacha nitarudia kwanza niite marafiki zangu. Haya. Nataka kualika hapa. Umeshaongea? Nataka kualika dakika kidogo kiongozi ya wamama ya chama ya OD. Rudieni sema hata kama wa Munyinyi amekaa hapa, rudia OD.
OD pana tishwa na Wamunyinyi na mandevu yake hapa. Haya, kuja hapa mama ongee. Oh, umeshaongea? Oh, asante sana. Sasa nataka kualika mheshimiwa kutoka Murang'a, Women Rep ya Murang'a, Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege.
Uzuri wako naujua mwenyewe, sikuachi pengine uniache wewe, alimradi unanipe.